Kwa majina naitwa Elizabeth Musa Kayombo. Mimi ni muuguzi na mkunga katika zahanati ya Geza Ulole. Pia ni mtaalamu wa upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake. Saratani ni nini? Saratani ni mgawanyiko wa seli katika mwili wa binadamu, na seli hizi zinakuwa bila mpangilio. Kuna saratani aina nyingi. Kuna saratani za koo, kuna saratani ya ziwa kwa wanawake na saratani ya mlango wa kizazi. Leo nitaongelea saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake. Saratani hii mara nyingi inakuta wanawake kwenye mlango wa shingo ya kizazi. Kuna seli ambazo zinaota kule. Seli hizi zisipogundulika mapema inampelekea mwanamke huyu kupata saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu baada ya muda fulani, miaka 10 mpaka 15, seli hizi zinaoza, hatimaye zinatengeneza madonda na kuoza, kusambaa, na mwisho kabisa mwanamke huyu anaingia kwenye hiyo kupata saratani ya mlango wa kizazi. Takwimu zikoje ambazo zinaonyesha katika wizara kwamba saratani hii imeathiri vipi akina mama? Mwaka 2024 kati ya wanawake 100 wenye kansa ni 25 wa mlango wa kizazi. Kwa hiyo tunaona kabisa ni kitu ambacho sio cha kukifanyia mzaha, wanawake wenzangu. Kati ya wanawake 100, wanawake 25 wana saratani ya mlango wa kizazi. Hii ni takwimu ya mwaka 2024. Bado hatujui ya mwaka 2023 na huko 21, lakini hii 2024 tu. Haya. Kundi gani ambalo liko hatarini kupata saratani ya mlango wa kizazi? Kundi la kwanza ni hawa wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu kinga zao zinakuwa ziko chini. Kundi la pili ni wale wanavuta sigara, pia wapo kwenye hatari ya kupata saratani ya mlango wa kizazi. Kundi la tatu ni wale ambao ni hawa vijana ambao wenye umri mdogo, ambao wanaanza mapenzi wakiwa umri mdogo, kuanzia miaka 18 kwenda chini, tuseme miaka 20 kwenda chini. Hawa pia wapo kwenye hatarini kupata saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu maumbile yao bado yanakuwa bado hajakomaa vizuri. Kundi jingine ni hawa ambao wana maradhi kama TB, pia wako hatarini kupata saratani ya mlango wa kizazi. Utoaji wa mimba, wale hao wanawake ambao wanatoa mimba, pia wale ambao wamezaa zaidi ya mara 5, pia ni wako hatarini kupata saratani ya mlango wa kizazi. Kundi ambalo liko hatarini pia ni madadapoa, wale ambao wanaishi kwa kujiuza. Hawa pia wako hatarini kwa sababu huwezi jua mwanamume ambaye unaenda kufanya naye hiyo mapenzi, huwezi jua pengine ana kile kirusi cha papiloma. Uwezekano mkubwa wewe ukapata, kwa sababu moja ya kitu ambacho nilisema pale, tukirudi pale kwenye sababu mojawapo ni ile ngono zembe. Kundi jingine ni wale ambao wanafanya sexual kwa njia ya mdomo, kwamba huwezi jua huyu ambaye unafanya hiyo sexual kwa njia ya mdomo anaweza akatoka hapa akaenda akamfanyia mtu mwingine, kumbe kile kirusi amekibeba mdomoni anaenda kumwekea mwanamke mwingine ambaye hana na kumwachia hapo. Haya, tunakuja dalili zake ni zipi? Dalili ya kwanza ni kutoka na damu nyingi ukeni mara baada au kabla ya siku zako za hedhi. Namaanisha kwamba inawezekana wewe unasema nishamaliza hedhi, lakini unajikuta ghafla damu unaziona, unashangaa damu imetoka wapi? Kumbe inatoka kwenye yale madonda ambayo yapo huko. Au unaweza kusema nishamaliza kubleed, mbona hii damu inatoka wapi? Inawezekana inatoka huko kwenye vidonda hivyo ambavyo tunavisemea. Maana kumbuka saratani donda ndugu lisilopona. Sasa pengine yale madonda unayo ndio yanakuja yanatema hizo damu huko.
Kwa hiyo wahi kituo cha afya kufanyiwa uchunguzi. Dalili nyingine mojawapo ni kutoka maji ukeni, yani maji maji yenye harufu kali, kwa sababu maji yale pia yanarudi pale pale kwamba yanatoka kwenye vidonda hivyo, yani anatema hiyo maji ambayo yenye harufu kali. Unatakiwa wewe uwahi kwenye kituo cha afya kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Dalili nyingine mojawapo ni kupata maumivu makali chini ya kitovu. Kingine pia ni maumivu makali unapokutana na mwenza wako. Kumbuka pengine una vile vidonda na kufanya wewe sasa ukikutana na mwenza wako kadiri anavyoingiza vile, wewe unapata maumivu, anakuwa anavichokonoa vile vidonda kule, maumivu haya unayopata. Na vile, na wakati mwingine pia nimalizie pia dalili nyingine, unapomaliza kufanya sex pia utakuta damu zinatoka. Utashangaa damu zinatoka wapi? Tarudi pale pale, kwa sababu saratani ni donda ndugu. Donda lile limekaa kule, anazidi kujichokonoa na mwisho wa siku unapata maumivu makali na damu zinatoka. Kingine pia maumivu makali ya kiuno. Unajikuta wewe kiuno kinakuuma, kumbe maumivu yanatoka kwenye vidonda. Pia najikuta wewe unapata maumivu makali sana ya kiuno kwa sababu vidonda vimetapakaa kule, raha huna, kiuno kinakuuma. Haya, tunaingia kwenye inaambukizwaje. Tunarudi pale pale kwenye makundi hapo hatarini. Nakumbuka nilisema kwamba ngono zembe. Ukifanya ngono zembe unawezekana kupata maambukizi ya hii kansa saratani mlango wa kizazi, kwa sababu unaweza kupata kirusi kwa mwanamume huyo ambaye leo unalala na mwanamume huyu, kesho na mwanamume huyu, inaweza kupelekea wewe ukapata saratani. Naambukizwa kwa kufanya mapenzi holela, ndio hiyo ngono zembe. Kitu kingine, iwapo mwanamke ana kansa mlango wa kizazi anaweza kuambukizwa mwanaume. Mwanaume mara nyingi anaambukizwa, lakini yeye hana madhara. Anaweza akachukua kile kirusi pale, lakini yeye haka. Wenzetu hawa Mungu aliwajalia hawana ile kirusi, anakibeba. Madhara yake ni kwamba atakibeba hichi kirusi, atakipeleka kwa mwanamke mwingine ambaye hana hichi kirusi, anamwachia pale, yeye akirudi zake akioga mzima kabisa. Shughuli naye wewe mwanamke mwenzangu ambaye umekipokea kule. Haya, mwanamke mwenye kansa ya mlango wa kizazi anaweza kubeba mimba kama kawaida? Ndiyo, anabeba mimba vizuri, lakini atakuwa anazaa kwa uangalizi maalum, kwa sababu wakati wa kusukuma sasa, kumbuka kule kwenye mlango wa shingo ya kizazi madonda yametapakaa, mtoto atapitaje pale? Atapata maumivu makali au atalaluka pia mara mbili zaidi. Ndio maana tunahamasisha jamani, upimaji ni muhimu sana, kupima saratani mlango wa kizazi. Iwapo atabeba mimba, je, atajifungua kawaida? Sidhani kama ataweza, kwa sababu kidonda pale atakuwa anaumia. Ndio maana nikasema atakuwa kwa uangalizi maalum. Kansa inatibika na mtu kupona kabisa au ni ugonjwa wa kudumu? Wanawake wenzangu, kansa inatibika. Tunarudi pale pale kwamba endapo utakuja kufanyiwa uchunguzi mapema, tukisha baini wewe una mabadiliko ya awali mapema, ndio unakuja kwenye tiba mgandisho. Tiba mgandisho ni ile hali tu kwamba vimelea, tukiviona vile vimelea ambavyo vimeota au vile viseli, tunavitibu kwa kutumia tiba mgandisho. Yani kuna kifaa maalum tunakipulizia ubaridi kule, yani lengo pale ni kuvuruga tule ukuaji wake, basi mwisho wa siku wewe unapona saratani. Lakini kama vile vimelea vimeota bado umekaa navyo mpaka vimefanya madonda tayari, tena maumivu makali, sasa hapo tena kutibu tena pia inakuwa ni gharama kubwa, japo sawa utaenda kutibu, lakini ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Sasa inatibika endapo utawahi mapema kufanyia uchunguzi na kubaini mabadiliko ya awali na kutibia mapema. Tunaingia kwenye madhara au matokeo yake ni yapi endapo mwanamama atachelewa kupata huduma mapema. Madhara yapo. Sasa kama mama huyu alikuwa anategemewa katika familia, leo hii ameingia kwenye hii Kwamba saratani imemshambulia na mwisho wa siku akawa na yale madonda, anaweza kufanya kazi tena au anaweza kutimiza tena majukumu yake kama mama? Hawezi. Tukija kwenye taifa, taifa zima pia inawezekana mama anategemewa kwenye taifa zima, kwa sababu kila mtu ana mchango mkubwa katika taifa hili la Tanzania. Mama huyu anaumwa tayari, hawezi kufanya kazi tena, atatimiza vipi majukumu ya taifa? Hawezi. Kama alikuwa ameajiriwa, bidi alale, hawezi kufanya kazi tena, ataambiwa tena ubaki nyumbani kwa ajili ya afya yake irejee, ili arudi katika ujenzi wa taifa tena. Kwa hiyo madhara ni mengi kwa ngazi ya familia, ngazi ya taifa na jamii kwa ujumla. Haya, tunashauri nini jamii? Jamii ninachoshauri mimi wanajamii wenzangu, hususan wanawake wenzangu, jenga tabia ya kufanya uchunguzi wa saratani mlango wa kizazi mara kwa mara. Sasa tuone changamoto zipi ambazo kwa sisi watoa huduma ambao tunakumbana nazo wakati wa upimaji au katika kutoa hii huduma. Changamoto ya kwanza ni kwamba wamama wengi wanaogopa kuja kupima wakihofia kwamba tukipima tunang'oa kizazi. Hii kitu sio kweli. Huwa kuna kifaa maalum ambacho tunatumia katika upimaji. Kwa kitaalamu kifaa hicho kinaitwa speculum. Tunaingiza kwenye uke wa mwanamke, na hatuingizi tu ikiwa hivi, hapana, kuna jeli ambayo tunapaka ili mwanamke huyu asipate maumivu. Changamoto nyingine ambayo tunakumbana nayo ni ushirikiano kwa kina baba. Kumbuka tulishaambizana kwamba inawezekana huyu mtu ana mabadiliko ya awali, mabadiliko yale yamefika stage ya kuja tayari imemfanyia vidonda au michubuko. Kwa hiyo unamwambia mama, nimegundua una hiki na hiki, mfano una michubuko, sasa utaingia kwenye tiba, au una mabadiliko ya awali, utaingia kwenye tiba ya cryotherapy. Hivyo basi tiba hizi inatakiwa huyu mama asikutane na mume wake kimwili. Kwa anaporudi nyumbani kumshirikisha baba, baba anasema hapana, wewe mwanamke utakuwa tayari ushaanza michepuko, ndio maana utaka kushirikiana na mimi kimwili. Tunaombeni sana kina baba, hao kina mama wanapokuja nyumbani tuwapokee kwa upendo na tuwasikilize kile ambacho nesi wake au mtoa huduma alichomwelekeza, na pia baba uwe mstari wa mbele kumpeleka huyu mama katika kituo cha kutoa huduma, na pia apate huduma yake vizuri, hatimaye apone, maisha yaendelee. Kitu kingine, napata watu wale ambao tayari washaathirika kabisa. Sasa akija mama hapo sasa ameshaathirika ile, yani kwanza ushamweka tu kile kifaa tayari damu zinamiminika tayari, uke yani hata ile mlango wa shingo ya kizazi huuoni tena. Sasa pale tena unakuwa sio wa kwangu tena, na gharama inakuwa ni kubwa, sababu itabidi uende Ocean Road kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kuna changamoto nyingine ambayo ya maisha ya kawaida kabisa, ile hali ya kwamba akina mama tunajifukiza marashi kwamba tunukie. Hii ni changamoto moja ambayo ni mama wengi inawaathiri kwa sababu inawezekana mimi nimekupima, nimekuangalia, muonekana una mabadiliko ya awali au una vidonda ukeni. Sasa unaingia kwenye tiba, lakini unaenda tena kujifukiza ule moshi. Hapo utakuwa unaharibu ule mtiririko kamili wa tiba yako. Tuachane pia hata mabadiliko, inawezekana huna mabadiliko ya awali, lakini pia una changamoto unajifukiza mara kwa mara. Hem, tujiulize kama huyu kuna hao ambao wanavuta sigara, tunaambiwa uvutaji wa sigara mapafu yanaoza. Je, ule moshi ambao tunaweka chini ya uke ambao unapita kwa ajili ya kupata marashi, ule moshi je, unakuwa ni salama kwenye uke wa mwanamke? Kwa hiyo akina mama tuangalie pia mienendo ya maisha yetu ili tuepukane na saratani ya mlango wa kizazi. Kingine pia nikiongezea hapo, ile kunawa, kuweka vidole ukeni, kwamba tunaingiza vidole vyetu kwa ajili ya kutoa uchafu. Kumbuka vile unavyojikwangua, unakuwa unakwangua ile layer ambayo ya mlango wa shingo ya kizazi na kujisababishia michubuko mbalimbali ukeni. Hivyo tuache tabia hiyo, badala yake tunawe ukeni tu. Hata unapokutana na baba, huna haja kuingiza vidole vyako ukeni. Nawa tu hapa ukeni, basi kama kuna uchafu wowote utaona tu unashuka wenyewe. Wewe kazi yako kuangalia tu ukeni kama kuna uchafu na nawa basi.
Changamoto nyingine ambayo nakumbana nayo ni uelewa mdogo katika jamii. Yaani unapokwenda kwa mama unamwambia upime saratani, anakuambia nani? Maradhi niliyokuwa nayo mimi yananitosha. Leo niongeze na maradhi ya saratani? Hapana kina mama, kumbukeni saratani ya mlango wa kizazi inatibika. Endapo wewe nitakupima, nitagunduka haya mabadiliko ya awali mapema, au una changamoto yoyote, aidha una michubuko, unapata huduma mapema na hatimaye haikupelekei wewe kupata saratani ya mlango wa kizazi. Kwa sababu ninapokuambia una michubuko simaanishi wewe kwamba una saratani ya mlango wa kizazi, hapana. Au nikisema na mabadiliko ya awali simaanishi kwamba tayari wewe una saratani ya mlango wa kizazi. Mabadiliko ya awali ndio yale ambayo nilisema ni seli ambazo zinakuwa bila mpangilio, ambayo mimi naweza nikakutibia na hatimaye utaepukana kupata saratani ya mlango wa kizazi. Kuna hawa mama ambao, changamoto nyingine, wamama ambao kidogo eji imeenda. Hao ndo nakutana nao sana, kwa sababu anakwambia mume wangu mimi alishakufa siku nyingi. Sasa unaniambia hiki kitu kinaenezwa kwa njia ya ngono. Mimi sijafanya mapenzi miaka 10 20 sasa, sijawahi kushiriki hiki kitu. Una uhakika gani mume wako pengine kabla hajafa alikuachia hicho kimelea? Unaambiwa kabisa hiyo papiloma inakaa hapo, ukishapata inakufanya wewe upate hiyo kimelea cha saratani. Kinaishi mpaka miaka 10 mpaka 20, kinaanza kuoza, mwisho wa siku unapata vidonda na ukapata saratani mlango wa kizazi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuja kupima mama, usiseme kwamba mume wangu alikufa lini au nimeishi muda gani ambao sijafanya nini mapenzi. Huwezi jua hiyo siku ambayo wewe ilikuwa mwisho kufanya mapenzi, pengine tu tayari ushakipata hicho kirusi. Kwa hiyo bado tunarudi kwamba upimaji ni muhimu sana, uchunguzi wa mara kwa mara. Tena sasa hizi ndio yani serikali imetufanyia kitu kizuri sana, tunashukuru kwamba unapokuja kupima unakuja tunaangalia mabadiliko ya awali, na pia sasa kuna tayari kipimo maalum cha kuangalia, je, kile kirusi unacho? Bado Mungu anatupambania na serikali bado inatupambania. Kwa hiyo unapokuja tunakupima, tunakuangalia kirusi unacho, tukisema kama huna miaka yako 2 mpaka 3 hurudi tena. Lakini tukisema tukipima mabadiliko ya awali tu, ningekwambia nenda mwaka mmoja urudi, kwa sababu sina uhakika kwamba je, kirusi kile unacho. Hivyo basi sasa karibuni sana mpime, nendeni vituo vyenu vya afya vilikuwa karibu na nyinyi. Kwa wale ambao wapo Kigamboni, kuna Kigamboni Health Center, kuna Geza hapo hospitali ya wilaya, kuna zahanati mbalimbali. Kwa mimi napatikana Mbwa Maji, zahanati ya Geza Ulole. Karibuni sana, nawapenda kina mama, tupime kwa wingi. Huduma hii ni bure, ukichelewa gharama zitakuandama. Asante.